Mbunge wa Ilala Musa Zungu ametoa wito kwa wabunge kuwa mabalozi wa kampuni ya simu TTCL, ikiwa ni pamoja na kuitaka serikali kuwekeza zaidi katika kampuni hiyo ili ianze kuleta faida. Zungu ameyasema haya alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano bungeni mjini Dodoma.
Kuna mtu juzi nimekutana naye anasema wanashukuru Ethiopia imewafungua macho kwenye mambo ya simu. Tumeyasema haya miaka 5, hamjafungua macho. Kwa hiyo mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri, ni mchapa kazi vizuri sana. Cash cow ya Tanzania sasa hivi ni shirika la simu la TTCL. Kama tumeweza kununua ndege zetu, ni hatua nzuri sana ambayo serikali imefanya. Ni lazima tui bail out TTCL iweze na wao kutoa mchango mkubwa sana wa GDP kwenye mfuko mkuu wa serikali yetu. Sasa hivi wana utawala mpya, kuna CEO mpya kijana kabobea, taaluma zake anafanya kazi vizuri, chairman mpya kachaguliwa mzuri. Wanachohitaji ni affirmative action ya serikali kuwasaidia. Sasa mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri, tupate majibu mazuri kuhakikisha TTCL kweli inasaidiwa, na wabunge tuwe mabalozi wa TTCL ili tuweze kusaidia shirika letu. Mheshimiwa Naibu Spika, TTCL ni shirika la umma. It's high time serikali ikaipa exclusive rights za TTCL kuhandle masuala yote ya IT nchi nzima, badala kutegemea wakandarasi binafsi. Leo serikali ina share asilimia 39 mpaka 40 Airtel. Toka serikali iweke pesa zake Airtel, hakuna faida yoyote ambayo imekuwa declared na kampuni hii. Kwa nini sasa serikali isitoe pesa zake ikaziingiza TTCL ili shirika hili liweze kubobea? Mheshimiwa Naibu Spika, tulitoa ushauri hapa kuhusu TCRA sasa wazibane kampuni za simu kwenye collection za kodi za serikali kwenye VAT na excise duty ziwe displayed kwenye simu kuonesha kweli kodi ya serikali inapatikana. Lakini bado unapata kigugumizi. Hizi display kwenye simu zetu hazina feed kwenda TRA. Kwa hiyo TRA hawana taarifa ya kodi inayokusanywa. Huyu mkandarasi ambaye alipewa kazi hii ya ETTMS, there's something wrong with this thing. Mheshimiwa Naibu Spika, mtambo huu ni mali ya serikali kwa asilimia 100. Umenunuliwa zaidi ya miaka mitatu minne iliyopita. Leo mkandarasi anauendesha kwa kulipwa 4% kwa mwaka. Mikataba mingi kwenye mtambo huu bado inatia mashaka serikali kukusanya mapato yake. Sasa Mheshimiwa Waziri, ndio nakwambia kiti kikikamata mshahara wako usilalamike. Bado kuna tatizo la serikali kuboresha baadhi ya viwanja vya ndege. Ndege hizi zina uwezo wa kuruka 24/7, Mheshimiwa Waziri. Service ya ndege ni hourly basis. Items za ndege zinakwenda kwa masaa. Kama ndege hairuki, kile kifaa hakitumiki. Sasa kwenye viwanja vyetu vya ndege vingi, unless unaambia mshafa, maana tulisema hii mwaka tulisema almost bunge lililopita nilisema hii wakati I think naibu waziri alikuwa Chizeba. Kuna kitu kinaitwa PAPI, Precision Approach Path Indicator, ambayo inamsaidia rubani kutua. Tumenunua ndege za gharama kubwa sana, lazima tuwe na usalama wa ndege na abiria.